Bana, karibu tena Bongo5. Leo tuko na ugeni na of course ni wasanii wa Bongo Flava. Tuko na Nuh Mziwanda, mnamfahamu, lakini pia tuko na Rebbie, wana ngoma yao inaitwa Relax. So naamini story nyingi zitakuwa kuhusiana na ngoma, lakini zitakuwepo pia chemistry yao imekuwaje. Nuh Mziwanda huu Kebi mimi namfahamu akaa Mwanza, maisha yake ni Mwanza, lakini Nuh ni mtoto wa town hapa. Sasa imekuwaje Mwanza mpaka Dar es Salaam? Lakini pia ni mwigizaji, mimi ninavyomfahamu dada yangu. So tunaenda kuintroduce ngoma yetu kwanza ya Relax, alafu mastori yaendelee. Nuh, inakuwaje?
Shwari kabisa.
Vizuri ndugu yangu.
Niko poa, nashukuru.
Big time, big time.
Yeah, long time.
Yes.
Yeah.
Mbona Kebi, inakuwaje?
Rebbie, niko sawa, nashukuru, niko sawa.
Yeah, Rebbie, yes, yeah. Unaendaje?
Safi kabisa.
Za kitambo.
Nzuri, nzuri.
Za Mwanza.
Ni nzuri, niko
Salimie Kisukuma kwanza.
Mola.
Jibu vipi?
Eh?
Kusema Mola?
Unajibu Mola sana.
Mola sana.
Eh.
Yaani maana yake?
Salama salama.
Salama salama.
Eh.
Baba, Kisukuma maki catch.
Ah, mimi mtu wa Iringa bana. Mimi Mbena. Yeah.
Na nahisi issue ambayo iko town sasa hivi ni Relax ambayo ni ya Rebbie featuring Nuh Mziwanda. Kwanza tunataka tujue ilikuwaje chemistry ya nyie kukutana mpaka mkaanza ku approach masuala ya ngoma na vitu kama hivyo.
Tulikutana tu studio, yeye alikuwa yuko studio na project zake anafanya, lakini kingine pia ambacho kimefanya hadi niweze kufanya kazi na Rebbie kiukweli ni moyo ule uamuzi wa kuweza kufanya jambo. Unajua sisi tunakutana na wasanii wengi sana ma underground, lakini wanakuwa hawana mipango baada ya kufanya project. Unajua kufanya mziki si lazima mimi unilipe, umeelewa, lakini inategemea msanii ukija kwangu na kuja kwa mipango ipi. Ehe, je, project itakupa. Lakini huyu ni mtu ambaye alikuwa kwanza alikuwa anasumbua sana kwenye simu, umeelewa? Ehe, nu twende twende kwa nashukuru Mungu tukaenda tukafanya beat, umeelewa, tukaandika lyrics, akaimba, nikajitahidi akae kwenye key, a sound vizuri kwenye muziki. Yeah man, kwa ni kitu ambacho pia nashukuru Mungu kimewezekana. Alafu kingine pia nikajua labda tukirekodi vile atakuwa kaishia tu. Nikaona nahitaji video, nahitaji chupa. Nikaona huyu mwanamke kumbe yuko serious. Unajua muziki pia sasa hivi si lazima mtu uwe una kipaji cha hivyo. Sasa hivi pia inahitaji moyo wa kufanya jambo, kuonesha na ubunifu ya. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa rahisi kuweza kufanya vitu vyake. Kwa hiyo nikaona hata si ngumu na au si mbaya mi kuonesha kwa watu kwa hii project, na mimi pia inanihusu na kuja kufanya interview na yeye hivi kuzunguka naye, yeah.
Okay. Hongera sana, umeplay 100% mzee wangu. Ta free project ni yako kabisa.
Yeah man, watu wengi wanajua nyimbo ni yangu, lakini nyimbo ni ya Rebbie featuring Nuh Mziwanda, umeelewa? Kwa hiyo kwa watu tu waendelee najua Nuh Mziwanda yupo ni sawa sawa pia project yangu.
Yeah.
Umeelewa? Yeah.
Ndio maana unaipambania pia kwenye beat hapa ni sawa.
Yeah man. Yeah man. Yeah.
Sawa, Rebbie, Nuh Mziwanda ni msanii mkubwa sana kwenye industry. Hem tutonye kidogo. Mi naamini wasanii wengi ma underground wanamfuata kwa ajili ya collabo, lakini pia naangalia qualities na kama alivyosema moyo na pia kujitoa na passion. Wewe ulitumia nini kumapproach Nuh akakubali kufanya kazi na wewe? Na hisi it's the first time kukutana na Nuh kwenye kazi.
Kiukweli sikutumia nguvu kubwa kwa sababu
Au wanawake nao umechangia?
whatever, siwezi kuzungumzia sana hilo, lakini mimi binafsi nimekuwa nikimkubali sana Nuh before kazi alizokuwepo akizifanya, nyimbo zake, ngoma zake ni nzuri, lakini Nuh pia ni mtu ambaye naweza kusema ni mtu ambaye ni wa tofauti na wasanii wengine kiukweli, ni mtu ambaye habagui. Unaona, kwa mfano mimi hapa Rebbie ndo naanza, naweza nikawa labda ni sijakaa vizuri kwenye key, lakini ni mtu ambaye ni mvumilivu, anaweza kumvumilia mtu, anaweza kumwelekeza mtu. Ni kitu ambacho ni kigumu kwa wasanii walio wengi, lakini Nuh pia amenivumilia, pamoja na kwamba mimi sikuwa vizuri sana kwa upande wa kuimba, lakini ni mtu ambaye amenivumilia, amenielekeza mpaka tumefanikisha ili jambo. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni mnyenyekevu, lakini pia mbali na unyenyekevu ni mtu ambaye ana upendo. Ana upendo, haangalii kwamba huyu ni mtu labda ndo anaanza, anampenda mtu.
Sawa. Ni vitu gani ambavyo hukutegemea kama Nuhu atakuelekeza wakati mna rekodi mko studio?
Kitu ambacho sikutegemea kwa kweli, kwanza sikuwaza kwamba angeweza kunivumilia, kwa sababu wakati mwingine niliimba tofauti na vile yeye anavyotaka, lakini alinivumilia. Kwa kweli sikuwahi kuwaza, lakini matarajio yangu na malengo yangu nilikuwa nikifeel sana kuimba. Umeona, ni kitu ambacho ninakipenda.
Tokea zamani. Kwa hiyo
Sawa. Hii ni nyimbo ya ngapi ya kwako ikiwa official kabisa hivi kama uliofanya na Nuhu?
ni ya kwanza.
Ya kwanza.
Yeah.
Wow. Ni bahati kubwa sana nyimbo ya kwanza huko na Nuhu bwana we. Hey, okay. Sawa, hii nyimbo Nuhu umemlipa au okay?
Hata kidogo. Sijamlipa kiukweli, lazima niwe mkweli. Nuhu amefanya ni kwa upendo tu. Upendo sijamlipa, na pengine angeniambia nimlipe nisingeweza, labda zingekuwa gharama kubwa, mamilioni ya pesa. Si unajua mtu katumia muda wake kuwaza kwamba nitengeneze wimbo gani.
Yeah.
Umeona ni kitu kikubwa sana kwa kweli, sijamlipa.
Okay. Hii nyimbo umeandika mwenyewe au Nuhu kachangia kwenye uandishi au kuna mtu mwingine huko nje hapa ameandika?
Nuhu kafanya kila kitu, kaandika mwenyewe. Si unajua Nuhu ni mtaalamu pia wa haya mambo.
Okay. Sawa, kabla sienda kwa Nuhu.
Kaandika mwenyewe.
Hii video ni kali sana. Hiki kichupa ni cha moto sana cha kwenda, alafu nyimbo ya kwanza sikutegemea kiukweli. Hongera kweli.
Asante.
Imefanyikia wapi au mazingira?
Imefanyikia Mwanza.
Mwanza.
Sehemu moja inaitwa Bwilu.
Oh. Okay. Imekuwa kama bei gani hii video?
Ni hela nyingi, lakini sijali sana kwa sababu hivyo kwangu ni vitu vidogo.
No. No.
Si unajua mimi ni mwanamke napambana, natafuta.
Okay. Yeah. Yeah, okay. Mimi nakubali, yeah.
Kwao niko vizuri kwenye mambo ya pesa pia.
Okay. No, kwa nini kwenye swala la hela unakaza sana mzee wangu? Nini shida?
Sitaki yaeke wazi. Mimi ujue kuna vitu vingi hata kwenye maisha yangu ukiangaliaga siwekagi sana. Siweki sana wazi. Hasa hasa mambo yangu ya kipato au kitu ambacho na spend au kutumia.
Okay.
Yeah.
Sawa, hivi mmesoma comment pale kwenye ngoma yetu ya Relax?
Yeah, of course.
Watu wanasemaje?
Da, watu wameenjoy, umeelewa, sababu ni mziki ambao ni, yani relax ukisikia ni mziki wa Kitanzania ule ambao anaweza akapenda babu, akapenda bibi, umeelewa. Nimejitahidi kufanya mziki wa namna hiyo, but kuna project pia nyingi za Rebi, kuna ngoma nyingine new sound kabisa ambazo Watanzania wanapenda, mama piano manini. Kwa hiyo yeah, ana madude mengi na tayari zishashutiwa video nyimbo mbili.
Upo pale pia? Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo kikubwa tu watu wakae mkao wa kula kutoka kwa Rebi, umeelewa, wampokee, umeelewa. Kila mtu ana sound yake na kila mtu ana upendo wake kwenye muziki. Yeah man.
Okay. Baadhi ya comment ambazo nilizipita walikuwa wanaangalia ile zero distance ya wewe na Rebi. Bwana we. Uhalisia au kuna chochote kinaendelea baba?
Chochote yani unamaanisha nini?
Zero distance ya wewe na Rebi ninachozungumzia. Zile mabusu manini, you know, yani tulitegemea labda angekopa labda video vixen wewe utambae naye, lakini yeye kaplay kila kitu no. Kwenye video vixen yupo kaimba yeye, na the way mnavyojibishana, the way mnavyokumbatiana hivyo ni it's all about kazi tu au there are something behind bro?
Ni kazi tu ya kutokana pia na moyo wake. Unajua music pia lazima uact, ufanye na vitu vingine kwenye video ili kitu kiweze kuwa kizuri. Kwa hiyo hakuna kingine. Sijui tu Watanzania wenyewe watakavyoona au watu au mashabiki watakavyoona, lakini mimi na Rebi si ni marafiki, si ndio?
Mbona muulize?
Si ni marafiki.
Changamoto gani ambayo kwa sababu Nuhu huenda wewe ulikuwa unamuona kwenye videos kibao, ana trend kwenye vitu vingi. Muda huo kakutana naye ndo unafanya naye kazi, yuko comfortable kukushika, kukumbatia, mabusu juu na nini. Nataka kujua feeling yako ilikuwaje?
Ilikuwa kidogo inasumbua, si unajua, si unajua mimi ni mtoto wa kike na yeye ni mtoto wa kiume, si unajua. Kwa hiyo kidogo ilikuwa shida, lakini baadaye nilizoea, si unajua mara mtu akushikeshike, mara si vitu gani kama
Mara ndefu mara nini afu
mara ndefu, mara si hivyo. Lakini baadaye niliona ni vitu vya kawaida kwa sababu ilikuwa ni sehemu ya kazi. Kwa hiyo ilinibidi nifanye, nivae ujasiri, uhusika ili nifanye kitu kizuri.
Okay. Okay. Nuhu, wewe ni mzoefu kwenye hivi vitu, umekutana na wadada wa kila aina. Nahisi haikukusumbua sana, lakini changamoto kwake ilikuwaje? Kuna sehemu ilikuwa na kutoa kwenye mudi, labda alikuwa hajazoea au nini?
Kiukweli mi kwenye video haikuwa kuna changamoto, sitaki kudanganya sababu nishashoot video nyingi. Kwa hiyo nakutana na wanawake wa aina tofauti kwenye video, hata mtu mwanamke sio mwanamke wako. Umeelewa namna act kama mwanamke wako. Kwa hiyo ugumu sana ulikuwa upande wake yeye, kwa sababu pia nahisi kushoot na mimi sijui ya ilikuwa inampa ugumu, lakini nashukuru Mungu tumemaliza salama. Lakini kwa upande wangu hakukuwepo kuna ugumu wa aina yoyote, nilikuwa natumia uzoefu tu. Yeah.
Okay.
Yeah, man.
Ni kwa nini ngoma hii imekaa kwenye akaunti yako ya YouTube lakini nyimbo na ya Ruby?
Imekaa kwenye akaunti yangu pia kwa ajili ya kumpush Rebi, umeona, sababu Rebi ni msanii ambaye anaanza. Umeelewa? Kwa hiyo naamini baada ya project mbili tatu mbeleni atakuwa na official account yake, ataweza kuposti kazi zake na watu kuweza kumfuatilia.
Okay.
Yeah.
Last time Nuhu kuachia ngoma yake official akiwa kama solo artist ilikuwa miezi 5 iliyopita. Ilikuwa Best Friends. Bwana we, bonge la dude lile mzee wangu.
Nashukuru, mimi ninachoshukurugi katika mziki wangu ni watu kujua ninachokifanya ni kikali, lakini wanaona kama mbona kama kiendi hivi, umeelewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho nakihitaji sana kwenye maisha yangu, sababu mziki umekuwa ni part ya maisha yangu pia na biashara zangu zingine na vitu vyangu vingine ambavyo nafanya. Kwa hiyo nikiona biashara yangu watu wanaikubali kutoka ndani ya moyo, umeelewa, lakini haipati nafasi, ni kitu ambacho pia nakuwa najivunia sana.
Okay.
Kwa
Kutokupata nafasi Nuhu, unahisi sababu ni nini?
I don't know, lakini
Na sio kwamba Nuhu hapati nafasi miaka yote, nahisi ni hii miaka ya hivi karibuni hapo.
yeah man, so ujue mziki una engo nyingi, una vitu vingi, umeelewa? Siwezi kumlaumu mtu yeyote sababu kila mtu ana sikio lake, umeelewa? Lakini mimi kiukweli nikikutana na watu wangu wa karibu, snitch namjua, mbaya namjua, lakini kazi zangu nyingi mara nyingi zinakuwa ni bora tangu zinatoka studio, umeelewa? Yeah man, ni bonge ya ngoma, ideas na kila kitu, lakini yeah, ni kitu tu cha kusema kwa Mungu atafanya tu maajabu yake, sababu naishi ndani ya Mungu. Yeah man.
Mimi of course tulijaribu kudiscuss na washikaji kuhusiana na Nuhu pamoja na wasanii wengine, na sisi tulikuwa tuko safarini, ilikuwa sisi tunaenda wapi, tulikuwa tunasikiza baadhi ya ngoma zako, hadithi ile na Alikiba, hii Best Friend na ngoma za wasanii wengine. So unajua ukiwa kwenye safari mna play ngoma nyingi, so tukawa tunapata mjadala kwenye gari pale. Mmoja wa mshikaji wetu akasema kwamba kitu ambacho kimemfanya Nuhu sasa hivi kuonekana kama anashuka kwenye mziki, yuko pale lakini support ya watu inakuwa ndogo, ni kutokana na aina ya maisha ambayo Nuhu aliyaishi, ya yale ya kiki kiki ya nini. Tukawa tunapata doubt lakini hatujapata jibu. Sasa kwa sababu tuko na Nuhu, yeye anaweza akatuambiaje kuhusiana na haya maoni ya mshikaji wetu?
Okay, yani sasa hivi mi nimebaki na mashabiki wangu ambao wanapenda muziki wangu. Umeelewa? Sasa hivi sina mashabiki ambao wanafuatilia maisha yangu ya binafsi au mapenzi au dramas. Dramas zipo kwenye muziki sawa, zinahitajika ikihitajika kufanya drama. Umeelewa? Lakini sasa hivi nimekuwa mtu ambaye sijui niseme ni nini, labda naweza kusema kila mtu ana ukuaji wake. Ujue kwenye kukua kila mtu anaweza akakua, mtu akawa mlevi, huyu akakua akatulia, huyu akakua akawa hivi akawa hivi. Kwa hiyo mimi nimekuwa naona kuwa mbona kuna vitu nimevifanya, lakini mbona mimi na dogo wa kiume, alafu baadaye atakuja kusikia baba alikuwa anafanya hivi anafanya hivi, inakuwa hai make sense, umeelewa? Au na watoto wa kike pia watakuja kuona, sababu hivi vitu ambavyo tunavifanya kwenye mitandao vinadumu. Umeelewa? Yeah, vinadumu. Baadaye watoto wetu wakikua miaka 17, 18, ana smartphone yake anakuangalia, baba tena, baba kumbe ilikuwa hivi. Kwa hiyo ni kujaribu kubadilisha tu mfumo wa maisha. Na all I believe ni ndani ya muziki wangu na kitu ambacho nakifanya ndani ya sauti yangu. Mashabiki zangu walinipenda kutokana na Jike Shupa, kutokana na Msondo Ngoma, sio scandals na vitu vingine. Kwa hiyo mtu ambaye anaamini kuwa eti mimi nimeshuka sababu sifanyi scandals, sifanyi nini, huyo sio shabiki yangu. Yeah, alikuwa anashabikia scandals na vitu vingine. Lakini mashabiki zangu kiukweli najua kabisa wana enjoy sana. Yeah, hata kama wawe 10. Yeah. Yani mimi mashabiki, hata nipate shabiki mmoja lakini anapenda ninachokifanya, ni kitu ambacho najivunia sana. Kwa hiyo siangalii sana upande huo. Yeah, ikitokea sawa, nikiamua kufanya drama sawa, nikiamua labda watu nasema tu zaidi, labda sitangazi mahusiano yangu, sieki mwanamke wangu, hatubol na mwanamke wangu, si kama ilivyokuwa zamani, ambayo kwa upande wangu si muziki. Yeah, sababu vile ni vitu ambavyo vilikuwa vinipi show. Show unapata kwa ajili ya muziki na kazi ambayo unaifanya, lakini muziki wetu sasa ndio ujue ushabadilika. Umeelewa? Ushakuwa tena sio muziki, ushakuwa tena ukionekana. Ndio maana wasanii wengi wanapambana apate mwanamke hata awe ana ball naye Instagram, ana post kila siku kupata likes au kupata comments, kupata si mbaya, kwa sababu kila msanii anakuwa ana naniliu yake, lakini ni mbaya kwa muziki wetu, sababu mashabiki tunawatengenezea picha ya tofauti, hawaamini ndani ya muziki tena, wanaamini ndani ya trending na vitu ambavyo vinaendelea Instagram sana sana. Yeah.
Sawa. Nimalizane na oni la mshikaji wetu la mwisho. Mmoja alisema kwamba collab ambaye aliifanya na Alikiba Jike Shupa ilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo ilikuja kumwia ugumu Nuh atarudi vipi tena kuwa kwenye level ile ya kolabo yake ambayo alifanya na Alikiba. Kwa hiyo inawezekana hiyo ilimwangusha, kwa sababu unapofanya kolabo na msanii mkubwa kuna uende juu au ngoma inayofuata ikuangushe kutokana na watu walivyokupokea. Ina ukweli?
Inawezekana ikawa na ukweli kwa mtazamo wa kila mtu, lakini kwa upande wangu mimi kama mimi mtu mmoja haina ukweli. Japo wakati nafanya yani wakati na organize na Ali kufanya hiyo collab, Ali aliniambia hii collab Nuh itakupa shida. Ali ashai kuniambia itakupa shida kwa engo nyingi sana katika muziki wako, lakini let's do it sababu we are family, acha tufanye. Lakini siamini sana kama
Engo gani ambazo labda nizungumze?
siwezi kuziweka wazi, lakini yeye ni mkubwa katika muziki, anajua kila kitu. Kwa hiyo sikutaka kupaniki kwenye hilo sababu nilikopo muhitaji. Ali ni star, alikopo star tena kanizidi, tuseme sio 100%, hata 10,000%, umeelewa? Kwa hiyo mimi all I need ilikopo ni kufanya naye collab tu, lakini nashukuru nimefanya naye, umeelewa? Lakini pia siamini kusema eti hakuna ngoma au kitu ambacho nimekifanya kikali zaidi ya Jike Shupa. Ndio maana nikasema kuwa sisi wa Tanzania tayari tushaeka mziki wetu kwenye njia ya scandals na vitu vingine. Jike Shupa ukisikia ni nyimbo ya story ya maisha yangu ambayo mimi nimetoka, lakini mimi nimeachia Mageto na Box na kina Ben Paul, ni magoma yani magoma ambayo ukisikia unaona kabisa this guy da. Yeah, umeelewa? Kuna Msondo Ngoma, umeelewa? Kuna mahadithi kama hapa tumetoka kuitaja Best Friend, umeelewa, She Wrote It, ko na madude mengi ya kwenda, lakini kila mtu anapokea jambo kutokana na vile ambavyo linamgusa. So I don't care. All I need ni one fan, two fans, three fans. Mashabiki hata watatu wanne wakiwa na mimi, wakiwa pamoja na mimi, mimi na enjoy. So, yani huwezi amini, yeah.
Okay, no. Kama mziki ni biashara na umeona mziki wetu unaenda upande ule, wewe ukiwa kama mfanyabiashara na wewe ndo unatakiwa kuzalisha bidhaa, unahisi kwa nini usiende the way mziki unavyotaka? Kama unataka bisho ya trendi, kwani bei ngapi?
Unajua mziki ni feeling. Huwezi kufanya kitu mtu ambacho anakitaka. Mi leo hii siwezi kuimba eti unachokitaka wewe, sababu mi ndo naingia studio, umeelewa? Japo ninachokiimba kina represent jamii, kwa umeelewa? Kwa hiyo mimi pia ni moja ya jamii, ndio maana mashabiki zangu wapo kwenye jamii. Kwa hiyo nitakachokiimba ndani ya moyo wangu ndio hicho hicho. Mi huwezi kuniambia leo hii eti Nuh fanya mapiano wakati sijapata beat ya mapiano ambayo imeniridhisha ndani ya moyo wangu. Biti za mapiano mfano labda niseme ziko nyingi, nitaona hii ishaimbiwa, mbona, umeelewa? Mbona hii style hii, mbona tayari ipo. Kwa hiyo mimi napenda sana utofauti na kitu ambacho na feel, umeelewa? Yeah man, yani hiko ndo kikubwa ambacho labda niseme mimi nafanya muziki ambao na feel kutoka ndani ya moyo wangu. Ndio maana nikasema hata nipate shabiki huyu mmoja atakayependa ninachokifanya, hiyo ndo target yangu na hiyo ndo yeah.
Sawa, unahisi new generation inaanza kuwatoa wasanii kama nyie ambao mpo muda mrefu kwenye game kwenye reli?
Ni ngumu kwa sababu inategemea kwanza pia na msanii. Unajua kuna msanii mwingine, kuna wasanii hawawezi kuswitch, hawezi kubadilika. Lakini mimi ni msanii ambaye ukiniangalia hata leo hata kimuonekano kinini unaona kabisa this guy ni mtu ambaye tuko naye bado, umeelewa? Yeah man. Kwa hiyo siamini sana kama new generation wanaweza kufanya msanii wa nyuma ushindwe kufanya vizuri. Umeona, hiyo ni maamuzi yako ya. Kwa hiyo kama ngoma new sounds na vitu vingine zipo, umeona. Kwa hiyo mimi naamini sana kwa kitu ambacho mimi nakifanya. Siamini ndani ya kusema eti new generation, msanii wa new generation anaweza kafanya, sababu wao pia wametukopi sisi. Umeelewa? Wamefanya vitu vingi kutoka, hata ukiangalia sasa hivi mtu ana date na huyu, ana date na huyu, ni vitu ambavyo tayari tushafanya, tushapitia. Unaona huyu labda dogo ana miaka kadhaa, mwanamke wake, yani ni vitu ambavyo tulishavifanya kwenye game, umeelewa, na vitu ambavyo kwa hiyo sasa hivi tunaona kama marudio au kama picha au kama movie ambayo tulishaifanya. Una enjoy mtu, una enjoy, unasema okay, acha tuone. Sema inabidi wajiongeze. Yani kama mtu umempenda hivyo mwanamke, inabidi ujiongeze, ufanye pia vitu vingine kwa engo nyingine ili usiweze kufeli na vitu vingine. But Mi naamini sana kwa kitu ambacho nakifanya.
Okay. Sawa, tunapiga story na Nuh Mziwanda lakini pia na dada yetu Ruby. Wana ngoma yao inaitwa Relax. Inafanya vizuri sana kwenye mitandao yote au platform zote za kuuza muziki. Pia ukienda YouTube, pia kwenye akaunti ya YouTube ya Nuh Mziwanda unaikuta. Nuh, sijajua unanijibu vipi, lakini tattoo ya dada yetu Shilole ushaifutaga kabisa?
Oh, jeka kinafiki hivi. Mi tattoo kiukweli ninayo, siwezi kuongea uongo.
Unayo?
Tattoo, yeah, I have it. Tattoo hii hapa bado ipo, umeelewa? Ipo, yeah. Kwa hiyo nitaifuta ikitokea kuifuta.
Mwanangu wewe mvumilivu sana.
Hamna, nitafuta. Watu wanataka kwani nifute, ila sifanyi kwa ajili yako,
Okay. Wewe kwa nini uifuti?
sababu sifanyi kwa ajili ya mtu. Mi nafanya kitu ambacho na feel, lakini ikitokea niweze kuifuta, itawezekana nikaifuta.
Lakini Shilole ameshafuta ya kwako.
Cool, ni yeye sasa. Umeona sasa, iko ndio kitu ambacho mimi nakipendaga, sababu hakuna kitu kizuri kama mtu ufanye kitu kutoka ndani ya moyo wako, usifanye kitu kwa ajili ya watu. Mimi sifanyi kitu kwa ajili ya watu anything, yani hata mimi, yani naweza nikafanya chochote kwa ajili ya moyo wangu, kuridhisha moyo wangu. Kwa hiyo alifuta kwa sababu alifanya kwa ajili ya watu, sio kwa ajili yake, alifanya kwa ajili ya watu.
Wewe unaamini sio yeye amefanya kwa sababu ya watu?
Yeah, kwa hiyo kataka kuonesha watu kuwa sasa huyu mtu simpendi, wakati mtu yupo ndani ya moyo. Inakuwa ni mnajitesa. Umeelewa? Kwa hiyo mimi hii tattoo nisikilize, hii tattoo mimi nitaifuta sababu yeye tayari sasa hivi hayuko ndani ya moyo wangu.
Moyo.
Umeelewa?
Wewe kwa nini unaaminiki Shilole anakupenda? Sio mara ya kwanza kukusikia Nuh.
No comment.
Jamani, hawa watu kuna siku tutakuja kuwasikia tena.
No comment.
Okay, Ruby, tuko na Relax, uko na Nuh Mziwanda na vitu vingi huyu, usione kama tumekususa. Yaani hapa story mimi na yeye hazijaisha kabisa. Yaani ndo kwanza kama inaanza. Hatuwezi kumaliza naye huyu. Tuambie ni nini ambaye inakuja na ngoma ambayo inakuja, labda collab ni nani?
Ambaye anakuja Manengo, Manengo.
Manengo na ngoma na Baraka.
Manengo from Mwanza.
Na Baraka pia, na ngoma na Baraka, Da Prince.
Wow. Oh, okay, Manengo. Sema lile dude na Manengo mwanangu liua.
Yeah, man.
Sema Nuh bwana, anajua sana, sema anazingua.
Hamna, sio kama nazingua, tatizo tu ni sijui nisemaje. Ila mi ninachofurahi watu kujua ninachokifanya kuwa ni kikali. Hiyo ndo furaha yangu.
Unajua Nuh ni kitambo sana mwanangu. Since ile kundi letu ilikuwa inaitwaje ile?
Mi nilikuwa na makundi mengi sana.
Ilikuwa Da Stamina.
Da Stamina. Yeah, Da Stamina. Alipotoka Sheta tu pale na mimi ndo nikaingia pale Ilala.
Mpaka leo tuko naye.
Yeah, man.
Bana, hongera sana my brother.
Shukran, nashukuru.
Kuwa consistent vile kwenye game ni kitu kikubwa sana.
Yeah. Yeah, ni jambo la kushukuru Mungu kiukweli, sababu watu wengi wanapotea, hata kupata hivi interviews na vitu vingine inakuwa ngumu.
Ngumu sana.
Kwa hiyo yeah, kiukweli mimi nashukuru sana Mungu kwa kuweza kujali hilo kuhusu mimi.
Una afu na story nyingi pia.
Si kama najiona mimi wa thamani sana, ila nahitaji zaidi kutoka kwenu support na nguvu kama hii ambayo mnatoa.
Support ipo mzee wangu, support ipo mzee wangu.
Yeah, man. Yeah.
Tuambie, miezi 5 iliyopita tuliachia New Friends, ilifanya vizuri sana.
Yeah, I mean best friend.
Best Friend, sorry. Yes, Best Friend. Sasa hivi tumekuja na Relax ya Ruby. Hii sio yako.
Yeah.
Ngoma ya Nuh inakuja lini? Na labda inaweza ikawa ni EP maybe, album, kwa sababu tumeona album zina trend sana. Wewe tuambie nini ambacho nakuja nacho?
Okay, kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza sana moyo katika muziki wangu ni kutokuachia album. Ujue sifa ya msanii mkali, lazima uachie album, uoneshe uwezo wako kwenye album, umeelewa? Yeah, kwa hiyo na album tayari ishakamilika, umeelewa, kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo kilichonichelewesha labda niseme ni project tu ya Ruby, umeelewa? Ehe, nikasema ehe, yani nikasema kuwa Ruby tayari ana moto, acha tu tuachie project yake then niweze kupro, sababu project ya Ruby mimi inabidi pia ni yani iwe kama ni project yangu, umeelewa?
Iliandaliwa muda mrefu.
Kwa hiyo nahitaji muda pia sahihi wa kuweza kufanya promotion ya album yangu. Kwa hiyo nitaachia album ya, naamini mashabiki zangu wataenjoy, na ni album yenye nyimbo nyingi sana na ngoma nyingi zina video. Album yangu nahisi itakuwa tofauti, ngoma nyingi zina video kulikoni audio tu ya. Kwa hiyo itakuwa ni album bab kubwa, watu wataenjoy muziki mzuri kutoka kwangu, ladha tofauti. Numo nimefanya rap, umeelewa, nimeimba, tuna yeah, kwa hiyo tuna muziki aina mingi tofauti, kolabo, Lunya, Mama, DJ Kopa, Ali Kiba brother, umeelewa.
Wewe ndo baba sasa hivi jamani.
Tuna collab humu na Belle 9, umeelewa? Tuna collab humu na nani? Collab ziko nyingi, ziko nyingi, yeah. Kwa hiyo ni watu itakuwa na ngoma kama 18.
Itakuwa kama na ngoma ngapi?
Yeah man, kwa hiyo yeah, kwa hiyo kiukweli ni msanii ambaye sijai kuachia album, afu sistahiki kuwa msanii ambaye sina album. Album ni kitu ambacho kinamfanya msanii ajulikane uwezo wake na kitu ambacho anakifanya. Yeah.
Ruby, umesikia wasanii hao eh? Unasema
Lazima nipite mle mle. Nipite mle mle.
unakuja na album na?
Ikiwezekana, hakuna kinachoshindikana.
Okay. Ruby, unawachaje mashabiki wako na watu wa Bongo5 hapo?
Mimi mashabiki zangu, kitu cha kwanza ninawapenda kutoka ndani ya moyo, lakini pia naomba waendelee kunipokea, kusikiliza nyimbo ya Relax, lakini ushauri pia ni muhimu kwangu ili niweze kusogea.
Upitie maoni ya YouTube na mitandao.
Lazima ni cheki pale nione mtu anasema nini hivyo.
Okay.
Kwa hiyo waendelee kulike pia, kushare, vitu kama hivyo, comments zao ni muhimu sana na
Kushare. Sawa, unawapigia labda nyimbo yote ambayo labda hii unaipenda wewe wasikie?
ninayoipenda mimi.
Yote tu, hata kama hii Relax au nyingine ambayo unajua watu wataisikia, wataipokea.
Naweza nikapiga kidogo kidogo hata ya huyu ni mtu wa muhimu sana kwangu kwa kweli.
Okay, haina shida. Yes.
Naweza kuimba hata nyimbo yake, sio mbaya.
Haina shida, haina shida. Yes.
Mnataka aimbe?
Tuimbe wote.
Ah, msimuimbishe bana.
Tuimbe wote.
Msimuimbishe.
Kwa nini sasa?
Eti unataka kuimba?
Tunaimba wote kidogo jamani, hata wimbo peleke kwa mganga.
Kidogo tu, no nini? Twende, twende, amesema unaimba msikuti bwana.
Labda tuimbe nyimbo yake.
Yes.
Punguza hasira mama, mwenzako nakupenda sana. Binadamu ana hila, wapendi tukipendana.
Mbona mimi nakuvumilia hata kama ukiondoka najililia.
Hata kama ukiondoka najililia, nimeweka nia hata kama ukining'onga.
Kama siasa nimeweka nia hata kama ukining'onga navumilia.
Najua unayosema moyoni yanatokea, kama mpenzi ukinuna, wapi mimi mwenzako nitaelekea, baby.
Relax.
Relax. Yo, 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 no.
Umezidisha marafiki yeah. Wimbo fulani, yeah.
Okay, no. Hongera sana mzee wangu. Mistari ni ya kwako kabisa na hizi melodies za Nuh bwana.
Yeah, this is Nuh Mziwanda.
Yes, yes, for sure.
Yeah, man.
Bana, my favorite song kutoka kwa Nuh Mziwanda, Hadithi. Bwana we, Hadithi mzee wangu.
Hey, long time.
Mimi si unaniacha.
Hadithi njoo, siende mbali na mimi, usiniache kilomita nitakufa. Usione so, njoo usimuliwe na mimi. Ya nini tabu na vitabu mtimani? Ama njoo pate pate simulizi. Ai, pale unajua nilikuwa na miaka mingapi? Pale nilikuwa na miaka 19. Nilikuwa dogo. Yaani pale nilikuwa najitafuta pale. Pale nina hasira. Nasema yeah man, nashukuru, nashukuru.
Ila umetisha sana mzee wangu. Yeah, umetisha sana my brother.
Yeah, nashukuru. Ndio nyimbo ambazo zimetuweka hapa.
Yeah, for sure.
Yeah.
Labda mimi najua ngoma pendwa kutoka kwa Nuh ni Jikeshupa. Pia waache hivi hivi, hii ya kwangu special for me bro. Waache na Jikeshupa kidogo.
Nipeleke kwa muganga na mimi nataka wanga, mana mapenzi yamenikoroga kinoma, anichanja chale mwili mzima, nisimkumbuke hata jina, yule hasidi gaidi wa moyo wangu. Haya mapenzi basi nimeavuria shati, pendwa ni ajira na mimi. Oh, haya mapenzi basi oh, nimeavuria, kupendwa ni ajira na mimi.
So kila mtu lazima aimbe. Sina
Kule kukusifia, mabaya kukufichia, mbele ya mama, oh papa, oh lala.
Bondia.
Basi.
Yeah, sasa bwana umetisha sana.
Yeah man, shukran, shukran.
Yeah, tumepiga story nyingi sana na Nuh Mziwanda, ni msanii mkubwa kwenye industry ya Bongo Flava bwana. Huyu Nuh haina haja ya kumtambulisha sana. Yeye anajielewesha tu, akiongea tu watu wanajua ni Nuh Mziwanda. Una chochote cha kuachana na mashabiki zako? Tumekuja kwa Ruby, lakini najua wewe pia una chochote cha kuambia.
Album is coming, Wonders album inaitwa. Kwa hiyo Watoto wakae mkao wa kula, endelee kusubscribe YouTube channel yangu Official Nuhu, wa kwanza kabisa kupata kazi zangu na sehemu nyingine ambazo watu wanapata muziki wetu.
Sawa. Familia fresh?
Yeah, kila kitu kiko sawa. Mimi na watoto watatu.
Binti yetu uko fresh?
Eh, bwana, watoto wangu wako poa, nashukuru Mungu. Ndio kitu ambacho nilikuwa na muomba sana Mungu kwenye maisha yangu. Kwa this time around we are happy.
Yeah, watoto watatu eh?
Yeah man. Yeah.
Miaka wa kwanza miaka mingapi?
Yaani ile swali lako la kimbea sana. Wewe unataka kujua ili ujue ili yani ujue kama nilitoka na huyu na huyu kwa muda mfupi sana nikapata watoto watatu. Mimi na watoto watatu, mtoto wangu wa kwanza ana miaka 5, wa pili ana miaka 3 wa kiume, na wa mwisho pia wa kike ana miaka 2.
Oh, vizuri mzee wangu.
Yeah man.
Nataka wangapi alafu tulie kwanza.
Yeah. Vizuri wapi unanijaza?
Ah, no, no, no. Kuna unazaa watoto kwanza alafu unaendelea na mishe zako.
Yeah, of course mi nashukuru Mungu, nashukuru, yani nashukuru Mungu kunipa zawadi ya watoto. Yeah man.
Hongera sana.
Yeah, nashukuru. Ujue hivyo ni vitu ambavyo viko nature. Watoto yani tofauti na pesa au tofauti na majumba na nini, ni vitu ambavyo viko asili. Kwa hiyo ukivipata vitu ambavyo viko asili yako wewe kama binadamu ni kitu cha kushukuru Mungu. Pesa tunazitafuta tu, umeelewa? Lakini kuna watu hawana watoto, lakini pesa mtu unaweza kuamka asubuhi ukapata buku kala, umeelewa? Lakini mtoto huwezi kusema utapata mtoto wa buku. Hakuna mtoto ukimzaa ni unamzaa. Yeah man.
Sawa, Nuhu, hivi tunaweza tukamalizana na hili hapa la mwisho. Tumezungumzia new generation. Labda vijana wangapi ambao unahisi watafanya vizuri sana kwenye industry? Kwa utabiri wako wewe.
Wengi. Wengi.
Hata watatu tu.
Wengi, kuna platform, kuna Dayo, umeelewa? Ya kuna ule kuachana shingapi wasingeli, umeelewa? Kuna Kayumba, umeelewa? Yani wako wasanii wengi, mimi nawapenda wote, yani nashindwa tu kumention, lakini ya ni wasanii ambao naona kabisa kwa jicho lingine. Kuna Kusa, umeelewa, anafanya vizuri. Kuna Jay Melody, ni wasanii ambao wanafanya vizuri mtaani bila ya power. Nahisi hawana power au management kubwa sana ya wao kuwafanya wehe, lakini wanafanya vizuri. Kwa hiyo wale ni the best. Unajua ukiona mtu anaenda hewani bila power binafsi nyuma, hata kama ipo, lakini tofauti na power ambazo tunaziona, umeelewa? Kwa hiyo ni the best artist kwangu. Wapo wengi, I'm sorry kwa mtu ambaye sijamtaja, labda nimesahau, lakini wapo wengi vijana ambao wanafanya vizuri.
Sawa, umetisha sana.
Yeah, sure.
Shukrani sana. Mimi naitwa Elmando, nyuma ya kamera yuko Bright. Tumepiga story na Nuhu pamoja na Rebi kuhusiana na ngoma ya Relax. Nenda YouTube ya Nuh Mziwanda, ngoma iko pale, ka like, ka share, lakini pia ka comment. Na wewe pia uweze kuisambaza ngoma iweze kufanya vizuri, au sio? Mimi nashukuru sana wazee wangu.